Namna ya kushinda majaribu. Namna ya kushinda majaribu. Mara nyingi watu huchanganyikiwa na kushindwa wafanye nini wakati wanapokuwa kwenye majaribu makali. Lakini wakati mwingine wamechukua hatua kadhaa namna ya kutoka kwenye majaribu, lakini bado imekuwa ni shida. Wamekwama kutoka kwenye majaribu. Na wengine wameomba, wameona bado kama Mungu hawasikii, kama Mungu hajibu. Lakini wengine wamefikiri labda watoe sadaka, wamegundua pengine wakati mwingine bado majibu yao hamna. Labda walishauriwa ukitoa sadaka maalum kuna majibu yatatokea. Wamefanya hivyo. Utakuwa unajiuliza kwamba hivi inawezekana ukaomba wakati imesema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Inawezekana mtu akaomba asipate? Ndio, utasikia kidogo hapo baadaye. Lakini mtu mwingine anasema inawezekana ukatoa sadaka maalum na bado Mungu asifanye. Kama kutoa akina Ayubu wasingeweza kupata majaribu. So akina Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya utakaso kwa watoto wake wote. Kila mara alikuwa anatoa sadaka, lakini bado jaribu lilimjia. Wengine wamejaribu kubadilisha aina ya maisha, wakasema sasa nitakuwa mtakatifu sana. Lakini wakati mwingine kadri anavyosogea kwa Mungu anagundua ni kama matatizo ndio anayachochea vile. Kuna mtu nitakuwa naongea naye hapa anasema ni mimi. Ndio, ni wewe, kwa sababu neno huwa linatumwa ili kukutoa kwenye maangamizi. Sasa nataka nikuelekeze namna ya kutoka kwenye majaribu. Unaweza ukawa haujatoka kwa namna unavyotaka wewe, lakini umetoka kwa sababu ufahamu wako umekombolewa, umekuwa sawa. Na sometimes mafundisho mengine yasiyopatana na uhalisia wa Biblia au wa neno la Mungu, mafundisho yasiyopatana na kweli kuu, yanaweza yakamfrustrate mtu, yanaweza yakamchanganya mtu. Mungu basi kwangu mimi hayupo, Mungu hafanyi kazi pengine. Nimejaribu hii njia, nilishauriwa na mtu wa kiroho sana, haifanyi kazi, kwa hivyo nafanyaje? Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo. Mungu. Nasikia uimbe tena. Hallelujah. Haijalishi namna unavyopitia, Mungu hajawahi badilika. Haijalishi ugumu wa jaribu unalopitia, Mungu hajawahi badilika. Hebu kwa kukomboa wakati kidogo, angalia katika Luka 22 mstari wa 42 na Mathayo 26. Ngoja tuanze na Mathayo 26 Na yenyewe mstari wa 42 ule ule naongea kitu kile kile kilichoko kwa Luka 42. Mathayo 26 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, akaenda tena mara ya pili akaomba, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Luka 22 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema katika Luka 22:42, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Yesu alienda kuomba mlimani akiwa na wanafunzi wake ambao aliwatenga mbali wa kurusha jiwe. Alienda na wanafunzi wake, aliwaacha mbali, akaenda na wale watatu ambao ni Yakobo, Yohana, Petro na Yohana, na wenyewe akawatenga mbali. Akaenda akaomba peke yake. Alikuwa na hatua 10 anazozipitia katika msalaba anapouendea, anapotaka aubebe mzigo wa dhambi wa kwako wewe na mimi, mzigo wa dhambi wa ulimwengu. Mtu aliyetenda dhambi kweli aachiliwe dhambi zake, na asiye na dhambi, asiye na mawaa, kama kondoo wa kuchinjwa, aibebe ile dhambi. Ameenda kuomba kwa Mungu. Anapoomba, moja ya maombi yake ni kwamba ikiwa inawezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo, bali wewe Mungu unavyotaka. Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu aliyebeba mzigo mkubwa wa ulimwengu. Hili kwake lilikuwa ni jaribu. Ingewezekana Mungu aokoe wanadamu kwa njia nyingine, lakini isiwe kwa njia ya kuachwa na Mungu, kitu ambacho Yesu alikuwa amekiona mbele yake ni kile kitendo cha Mungu kumwacha wakati amebeba dhambi, kwa sababu Mungu hashikamani na dhambi. Yesu alikuwa anazikabili dhambi za mwanadamu, azibebe, azichukue dhambi za muuaji, dhambi za kahaba, dhambi za mchawi, dhambi za mwizi, azibebe zote, dhambi za kumkataa Mungu, dhambi za uasi na usaliti. Na akizibeba, Yesu alikuwa na picha kwamba Mungu atamwacha, na akimwacha ile hali ya wanadamu atakuwa nayo sasa, maana ameibeba ile dhambi, sasa atakuwa nayo. Kwa hiyo akipigwa mijelede itamuuma sawa sawa, ile hali ya uungu itamtoka, atakuwa na ile hali ya kiwanadamu halisia. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu 100%, lakini alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa hiyo pale ambapo Yesu ameona ile hali moja ingemtoka, kule anakoendea anaenda kubeba msalaba, anaenda kubeba dhambi za watu. Msalaba ilikuwa kwa mtu aliyelaniwa, msalaba ilikuwa kwa mtu mwovu, anapigwa hadharani, anasulubiwa hadharani, anafanyiwa vitu vyote, vituko vyote anavyofanyiwa mhalifu yoyote. Kwa hiyo Yesu hakuwa anapoteswa, hakuwa ile picha ni ngeni, alishaiona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye alikuwa na uungu 100% kama ninavyosema, lakini alikuwa na uwanadamu pia. Kwa hiyo ule uungu ungetoka, alijua kwa sababu ya dhambi, angebaki mtu tu, na angeteswa kama mtu tu, pangeuma kama mtu, angesikia uchungu kama mtu. Aliona picha ya dhihaka, aliona picha ya mateso, aliona picha ya kukataliwa. Sijui ungekuwa wewe ingekuwaje? Ni kama kwamba Yesu angesema, Yesu, Mungu, ikiwezekana hiki kikombe cha kuniacha. Unajua pale msalabani alisemaje? Eloi, Eloi, lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake aliujua ule wakati wa baadaye wa kuachwa, atakapokuwa amebeba dhambi za ulimwengu unakuja. Sasa ule wakati unaokuja alitamani usingetokea. Labda kama ni Mungu kuokoa ulimwengu, basi aokoe ulimwengu, lakini isitokee Mungu akamwacha wakati fulani. Isitokee yale yaliyotokea. Pengine yangetokea, lakini uungu wake ungebaki, angepaa kama Elia, kwa sababu uwezo huo ulikuwepo. Angefanya wokovu kwa njia nyingine. Lakini Yesu pale Yesu angefanya namna yoyote asiwe kama amebeba mzigo wa dhambi na Mungu akamwacha. Yale maumivu aliyoyapata aliyapata kwa sababu alibeba dhambi za wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunajifunza namna gani ufanye wakati unapopitia jaribu ambalo unaona kabisa liko mbele yako.